Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, ni Juma Simba, ni Jumatano, kumradhi, ni Jumatano eh? Lakini vile vile ni Juma Simba. Mpaka leo tunahesabu siku 10 tangu yale magoli matano yaingie, tangu dabi kuchezwa, lakini kwa mahesabu ya Muksini kwa haraka haraka kwake yeye ni siku ya 11, ila kwa binadamu wa kawaida yoyote ni siku 10 ndio tunahesabu ambazo zimetimia mpaka sasa hivi tangu zingie magoli yale matano. Na katika kuadhimisha hizi siku, Yanga bado wanaendelea kutamba mjini, mabango yanaendelea kutembea kwenye billboards, wanaendelea kuchafua. Sasa hivi wameamua kuweka video kabisa kwenye yale matangazo ya video, ukipita barabarani unashuhudia namna magoli yalivyokuwa yanaingia. Kwa hiyo ushindwe wewe tu kama magoli kuona, kwa hiyo fanya tu kupita maeneo maeneo mjini hapa Dar es Salaam, basi utakutana na hivyo vitu. Lakini mimi nakuitwa Justa Julius ambaye niko na Raymond Elias pamoja na Juma Shabani, tuko hapa kwa ajili ya kupiga stories za kimichezo. Mko fresh?
Tuko fresh, kwema.
Kwema, mbona kama leo mmeamua kuja na grey hivi alafu chini blue?
Mambo yanaenda.
Muhimu.
Muhimu eh?
Muhimu.
Naona au hali ya hewa ndo kodi zake hizo.
Zina maana kubwa pia, lakini ukiangalia hali ya hewa pia ina support. Ina support.
Okay. Sawa, vizuri.
Mbona una wasiwasi?
Ah, mimi sina wasiwasi.
Ah, huyu tena wakala. Ah, mambo yake yako hivi kwa kipindi kama hiki cha mvua mvua hiki.
Alafu sijasikia ile kauli ya Fiamen mpaka sasa hivi.
Fiamen na baridi hii.
Kuna muda tu itakuzua taharuki. Kuna Mwarabu aliingia huko.
Kuna Mwarabu aliingia.
Kila muda anamtizama Justa nikawa na wasiwasi.
Ah.
Siku inaweza ikaisha salama, lakini nashukuru Mungu.
Juma na matatizo. Alikuja hapa eti kanifuata. Huyu Mwarabu mbona kutizama sana? Nikamwambia Juma, hebu angalia humu ndani wote. Msichana ni nani? Au sura angalau.
Hata angekuwa yeye, wewe ungesingemtazama.
Ah, sasa inategemeana.
Inategemeana nini?
Na tuishie hapo, tuishie hapo, tuishie hapo.
Basi basi.
Tuko na magazeti pia Mwanaspoti pamoja na Champion tutakuwa kuwa pia tunaangalia leo hii ni nini ambacho kimeandikwa. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, tuna ipull gia ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PM Bite ambayo anakuletea promotion ya Royal Sports, ambapo sasa hivi kwa yule yote ambaye anatengeneza mkeka alafu mkeka wake ukatiki, moja kwa moja inaingia kwenye promotion ya Royal Sports kuingia kwenye leaderboard kutokana na points ambazo amezivuna, alafu mshindi wa kwanza anaweza kuondoka na pikipiki kila wiki. Pikipiki ya wiki hii ndio kwanza alama zimeanza kukusanywa. Kwa hiyo endelea kutengeneza mikeka yako, tengeneza mechi zako vizuri kabisa, zipangilie pale ili uhakikishe pale ambapo tunafunga wiki basi wewe ndio uwe mshindi wetu ambaye unaweza kuondoka na pikipiki kutoka kwa PM Bet. Hii ni mshindi wa kwanza. Kuna washindi jumla 100. Kwa mshindi wa kwanza anavyoondoka na pikipiki, kuanzia mshindi wa pili mpaka 100, wale 99 waliosalia wote wanaondoka na pesa tofauti tofauti kulingana na wewe sasa ile nafasi ambayo utakuwa umeipata kwenye leaderboard kutokana na points ambazo utakuwa umezivuna. Lakini kikubwa zaidi leo hii sisi ambacho tunakuja kukiangazia kwa yale ambayo yanaendelea hapa nyumbani niseme sawa.
Sema.
Robertinho bwana, mtakumbuka aliwahi kuzungumza kipindi kile ambapo anaondoka Tanzania, alifanyiwa interview akazungumza wachezaji ambao kwake yeye aliwaona wamefanya vizuri au kwa wachezaji ambao usajili wao ulifanya vizuri kwenye dirisha ambao ilipita, akamtaja Ngoma, lakini vile vile akamtaja Che Malone, bila kumsahau kipenzi chake ambaye yeye anamhusudu tangu anafika, akamweka pale bwana Kibu Dennis. Hao no mkandaji.
Malizia mkandaji.
Hey, lakini siku ile sawa. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao Robertinho yeye kwa upande wake aliwataja kwamba hao ni wachezaji ambao wanafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia mbali na hiyo, sasa hivi imetoka taarifa nyingine pia ambayo pia imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Taarifa yao imekuja, kocha amtanguliza Aziz Ki. Hii ni taarifa ya Mwanaspoti, imeandika kocha amtanguliza Aziz Ki kwa Mo. Yaani sio tu kumtanguliza, amtanguliza Aziz Ki kwa Mo. Awataja mashabiki mechi za mkoani, lakini Simba yapania dirisha dogo. Robertinho alipeleka proposal akasema kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili, kwa sababu huyu bwana mdogo tayari yuko hapa nyumbani na mkataba wake na Young Africans unaelekea ukingoni, basi anastahili kuichezea kikosi cha Simba. Hiyo ni kauli ya Robertinho.
Kwa kumtazama yeye Aziz Ki. Akasema pia ndio mchezaji pekee alikuwa anamtilia mashaka anapokuwa uwanjani wanapokutana naye.
Nadhani aliangalia pia na historia ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ndio? Na kwenye mechi zote mbili Aziz Ki alifanikiwa kuweza kufunga magoli. Aziz Ki ni aina ya wachezaji ambao wana spidi, wa sharp miguuni, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga hata akiwa katikati ya uwanja. Ni aina ya wachezaji ambao nadhani kila mwalimu angetamani kuwa naye kwenye upande wa kikosi chake. Kwa hiyo Simba ilikuwa ni timu ambayo of course haichezi mpira ambao watu wengi walikuwa wanaotamani kuweza kuona, mpira wa kufurahisha, lakini nadhani alikuwa anahitaji mchezaji mwingine ambaye anaweza akaa anaiamua timu zaidi. Yanga of course kwenye misimu mitatu ya nyuma alikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Faisal Salum ambaye pia naye kuna muda unaona plani ya mwalimu imefeli, lakini uwezo wake na jitihada alikuwa ni aina ya wachezaji ambao alikuwa na uwezo pia kuweza kuamua matokeo, na amefanya kwenye baadhi ya game ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa ni kubwa zaidi. Amefanya kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la FA Yanga dhidi ya Simba, akafanya pia kwenye ligi mechi ambayo nadhani Yanga kipindi cha kwanza ilikuwa imewapalia dhidi ya Azam. Mechi ilienda kumalizika kwa 2-2. Baada ya kuingia Fei akaenda kwenda zaidi kwenda kuiamua. Kwa hiyo naamini yeye mwenyewe mwalimu alikuwa anaona kwenye kikosi chake anamkosa mtu wa design kama hiyo, mchezaji ambaye anaweza akaa na maamuzi ambayo akiwa nje ya box ana uwezo wa kufanyaje, wa kupiga zaidi, kitu ambacho nadhani hata walikuwa wakitizama FC Barcelona kuna muda ilikuwa ina kudisappoint kwa sababu walikuwa wanasubiri mpaka waingie ndani ya box kisha place ndo wafanyaje wafunge zaidi. Kwa hiyo kuna muda ulikuwa unahitaji kuwa na aina ya wachezaji ambao hata kama akiwa nje ya box anaweza akafanyaje akanyosha mguu na akapiga na akaweza kufunga. Kwa hiyo kwenye aina hiyo unagundua kwamba Robertinho alikuwa anahitaji mchezaji wa design hiyo, lakini ukiangalia kwenye hiyo nafasi ambayo anacheza Aziz Ki alikuwa na wachezaji wawili ambao nadhani mashabiki wote wa Simba wamekuwa ni vipenzi vyao. Wa kwanza unaanza na Chama ambaye alikuwa ni sehemu kama namba 10 kwenye upande wa kikosi cha Simba. Unakuja pia unamkuta mchezaji kama Saido Ntibazonkiza, kitu ambacho siamini kama aina mfumo wa Robertinho na aina ya uchezaji wa Aziz Ki kama vile vingeshabiana kwa asilimia kubwa. Sitaki kuamini kwenye hilo, lakini tunaamini kwamba wachezaji huwa wanabadilika kutokana na walimu ambao watakao kuwa nao kwa kipindi hicho. Aziz Ki hakuwa bora sana msimu uliopita chini ya kocha Nabi, alikuwa anaonekana aina ya wachezaji ambao ni wavivu, na kuna siku nilikuwa napiga story na Petro akanambia Aziz Ki ni aina ya wachezaji ambao kwanza hapendi umpe mpira akiwa yupo kwenye jopo la wachezaji wengi wapinzani. Anapenda umpe mpira akiwa kwenye mazingira ya uwazi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu huu vile vitu havijaweza kuonekana. Ni Azizi ambaye unaweza ukamuona akapoa mpira akakifesi kijiji na akachomoka nacho na akaweza kutoa mpira kwa upande wa wachezaji wengine. Kwa hiyo kuna improvement ambayo imeonekana kuwa kubwa sana. Cha kwanza anakaba, ana kasi, anakimbia kwa dakika 90, kitu ambacho msimu uliopita kwa asilimia kubwa hatukuweza kufanyaje kuweza kukiona hicho kitu. Kwa hiyo
Lakini yeye alikuwa anamzungumza Aziz Ki ambaye amemuona msimu uliopita.
msimu uliopita ambao of course bado alikuwa na mkataba pia na Yanga, kitu ambacho nadhani kingekuwa ni kigumu sana kumuona kwamba adui unaenda kuenda kumuuzia silaha moja kwa moja. Ukiangalia kwa Simba na Yanga kwa misimu mitano hivi karibuni ni issue ngumu sana. Ukianzia sajili za kina Mrisho Khalfan Ngassa zilikuwa ni sajili zenye utata. Ramadhan Kessy kama unakumbuka, nadhani ndio ulikuwa ni usajili wa mwisho akitoka Simba bado akiwa na mkataba sio wa siku moja. Baada ya hapo ilikuja ikamgubika kesi na aliweza kutozwa faini zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hizi ni timu ambazo hazijatengeneza utamaduni wa kuuziana mchezaji kwa mchezaji. Ukiona mchezaji anatoka Simba kwenda Yanga ni tayari ameshaenda kumaliza zaidi nini mkataba wake.
Muda wake.
Kwa hiyo of course yeye alikuwa anatoa mapendekezo na bosi alimwambia kwamba sikilizia kwanza tuone itafanyaje, itakuwaje, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba itakuwa ni ngumu sana kwenda kuongea na viongozi wa Yanga wauzie Aziz Ki aende wapi kwa upande wa Simba.
Si ndio maana naye akasema kwamba mkataba wake huu wa msimu wa pili unaelekea ukingoni.
Yeah.
Kwa hiyo pale msimu wa pili anavyomaliza, basi Simba waanze kufanya approach mapema ya kumuongeza kwenye kikosi.
Yeah.
Robertinho angemtumiaje sasa kwenye kikosi chake?
Kwanza turudi kwanza nyuma kidogo. Umezungumza swala kwamba Robertinho Oliveira ama mzee wa Objective wakati anaondoka alitanabaisha kwamba Wachezaji ambao wameclick kwenye usajili alikuwa ni Che Malone Fondoh, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia na mchezaji wake wa kutumainiwa Kibu Dennis Mkandaji.
Fabrice Luamba Ngoma.
Ni watu ambao yeye alikuwa anaamini. Aliwahi kuzungumza kocha Jose Mourinho Felix kwamba unapoingia kwenye timu, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuangalia wachezaji ambao unaweza ukawategemea, players you can rely on, yaani watu ambao unajua ikitokea vita hawa ni wanajeshi wangu. Basi Robertinho yeye aliamini kwamba katika watu ambao walikuwa ni wanajeshi wake, basi Kibu pamoja na hawa ambao wamefanyiwa usajili Che Malone Fondoh pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Na Ngoma.
Lakini pia ametanabaisha kwamba alikuwa amewachia jina kwamba klabu ya Simba, okay, kuna mtu anaitwa Stephen Aziz Ki, ambavyo utakuwa mchawi kama hujaona quality ambayo anakuwa nayo. Yaani ni ngumu sana kutokuona kitu ambacho anacho kuanzia kichwani, lakini pia mguuni. Tafsiri ya mpira ambao amekuwa akifanya ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kama highlights waliowapa, jamani, huyu unampa. Lakini kwangu siamini kama angefit directly kwenye mfumo wa Robertinho ambaye ni mtu wa objective, yani anataka pira tokeo, yani na mtu wa direct football. Unajua direct football haihitaji uwe na mambo mengi, sijui unakaa kaa na mpira mguuni, sijui unakaa unafanya nini, inahitaji zaidi ukipata mpira kitu cha kwanza unachowaza ni kwenda kushambulia nafasi au kuishambulia timu pinzani. Ndio maana unaweza kuona Kibu Denga ama Kibu Dennis amekuwa akipata nafasi zaidi au akiwa mchezaji wa kutumaniwa zaidi, kwa sababu yeye sio mzuri kwamba sijui nianze kukupiga chenga nifanye. Yeye anapopata mpira ana attack space, na hiyo ndio direct football, which Aziz Ki kuna muda ni kama ana overcomplicate kitu yani, na hicho kitu kilitokea sana msimu uliopita. Alikuwa anapewa mali sehemu ambayo anaweza akaachia moja, yeye atataka kujaribu kitu zaidi na kile ambacho kilikuwa rahisi. Kwa nafikiri labda kama angebadilika kama alivyobadilika msimu huu, which msimu uliopita alikuwa anaonekana mvivu, anachelewa kufika katika maeneo, maamuzi mengi, lakini msimu huu tumeona kitu alichokifanya.
Mambo mengi.
Kwa kama angeweza kumbadilisha na kucheza
Yaani maybe alikuwa na hilo jicho la kumuona kwamba huyu mtu potential yake, uwezo wake ni uko hapa.
ya kama unajua
Yule si mwalimu,
yani yule si mwalimu, mwalimu
Kwa hiyo ni kumfungua tu ya.
yule mwalimu.
amemuona, lakini kubadilika yani haimaanishi kwamba ni guarantee kwamba angefika klabu ya Simba lazima
Kwani Kibu ndo alikuwa huyu huyu?
Hapana.
Kwa sababu Kibu wa Zoran Maki na Juma Mgunda vitu viwili tofauti.
Hapana. Tofauti.
Kibu kaanza kumbadili baada ya kwenda kwenye kambi ya pre-season kule Dubai.
Sababu nakumbuka hata kipindi kile watu walikuwa wanapiga kelele sana, Kibu ondoke, Kibu ondoke.
Aondoke aondoke.
Na vile yeye alivyoanza kuonyesha ile anamwadore Kibu, watu wakaanza
Na kila mmoja alikuwa analalamika kwamba yani anakuja kocha alafu mtu wa kwanza kumwamini anakuwa nani?
Kipenzi yani mchezaji ni Kibu.
Ni Kibu. Na mtu ambaye wa kwanza kukataliwa kwenye mfumo alikuwa ni Chama. Hata kipindi cha kocha Zoran Maki, mtu wa kwanza kumkataa kwenye system yake alikuwa ni Chama. Mpaka Chama ishe kuzungumza akasema kwamba of course watu wengi wamekuwa wakinilalamikia sina speed, lakini hii inatokana na aina ya mfumo ambao tunafanyaje tunacheza. Akatolea mfano baadhi ya timu kubwa kama Madrid, Barcelona, Liverpool, akasema speed ya mchezaji inaonekana kutokana na aina ya mfumo ambao kama mfumo utakuwa unanilazimisha mimi nikimbie nitakimbia, lakini kama mfumo hauwezi kunilazimisha mimi kukimbia siwezi kufanyaje kukimbia maeneo mengi ya uwanja. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kama Robertinho pia kaenda kutupunguzia ule mzigo wa kuamua kwamba nani bora kati ya Aziz Ki pamoja na Chama, kwa sababu kama ana Chama na Saido wote bado ameona hawako bora kwenye mfumo wake,
Kaona Aziz Ki
yaani bora kwenye mfumo au bora kwamba ukiweka Chama hapo, ukiweka Azizi hapo, anaondoka na Azizi.
kaona Aziz Ki ni bora. Kwa msimu huu anaondoka na Aziz,
Ukiachana na mfumo, ukiachana na msimu, ukiachana yani wewe
anaondoka na Azizi,
anaondoka na Aziz Ki,
Juma ukipewa nafasi kwamba hapa kuna Chama, hapa kuna Azizi, unaondoka na nani?
naondoka na Aziz Ki.
Okay. Kwa nini?
Ni aina ya wachezaji ambao ni bora, si ndio? Lakini pia ni mchezaji ambaye kwa sababu umeniambia nitaondoka na nani.
Chama sio bora.
Kwanza umri ambao alikuwa nao Aziz Ki ni aina ya wachezaji ambao anaweza akacheza hata kwa misimu 4 mpaka 5, tofauti na kwa upande wa Chama. Chama ana 31 sasa hivi, anaenda 32.
32 sasa.
Ni aina ya wachezaji ambao kwenye ushindani zaidi ambao tunauhitaji kwa sasa hivi unaweza ukamtumia pengine almost msimu mmoja tu.
yuko mwishoni.
Kwanza kama Simba watakuwa na malengo kwamba tunataka tutoke hapa twende sehemu inayofuata zaidi, nadhani wanahitaji zaidi dirisha kubwa, wawe na panga kubwa sana. Hakuna muda ambao wanaweza wakakaa wakaanza kumuonea mtu huruma. Mfano kwenye kesi ambayo walikuwa na wahujumu baadhi ya wachezaji ambao kwamba wamehujumu kwenye mechi yao dhidi ya Yanga, taarifa ambayo imetoka wameenda kuwasamehe, kitu ambacho ukienda kwenye uongozi ambao uko serious lazima uweze kufuata hatua kwamba bwana, kuna 1 2 3 ambacho mlichokifanya.
Wawajibishe.
Kwanza hata kwenye mechi ambayo iliyochezeka dhidi ya Namungo wasingekuwa sehemu ya kikosi kama kweli timu ambayo iko serious na hili jambo, lakini kama wenyewe wamekaa wameona kwamba sasa hivi tayari vurugu za mashabiki zimetulia, Tuendelee na mambo mengine sawa, lakini kama kwa klabu ambayo ilikuwa na malengo kwamba hichi kilichotokea hakijatupendeza, wangechukua maamuzi kuanzia kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Sasa Juma, unachukuaje maamuzi wakati makosa yenyewe yameanzia huko huko juu? Yaani sio kwamba makosa yameanzia chini, yaani mkosaji amhukumu mkosaji.
Kwa hiyo nahisi kwenye wale wachezaji ambao walohujumu kuna kiongozi ambao alishirikiana naye.
Ambayo inasemeka of course inasemekana kuna watu ambao wameshirikiana nao.
Of course.
Yaani sio kwamba yeye imetoka out of nowhere tu kwamba watu wametafutwa tu wamewekwa kamiti.
Yaani wetu wamefikia watu moja kwa moja.
No, kuna watu ambao inasemekana pia wako juu wamesimama.
Yaani kuna mtu ametumika pale.
Ndio maana unaweza ukaona pia kesi ni kama, lakini pia nilikuwa naongea na ndugu yangu Mkusini Kimonja, akaniambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafanya baadhi ya vilabu vyetu visifanye vizuri hapa nchini Tanzania ni kutokuwa na wanakuwa na uoga wa kufanya maamuzi magumu. Unajua kuna muda inabidi una take tu a risk kwamba okay, sawa, unaweza kuwa wewe ni moja kati ya wachezaji bora, lakini tukumbuke wewe mchezaji bora amekuja tu ameikuta hiyo klabu, klabu ilikuwepo kabla yake, na kuna wachezaji bora ambao inawezekana walikuwa bora kuliko yeye, walikuwepo na wameondoka, lakini klabu imebaki kuwa pale pale. Kwa nafikiri viongozi pia kuna muda inabidi wachukue yale maamuzi ambayo yanatakiwa for the benefit of the club, kwa sababu mimi siamini kama kweli hizo tuhuma zipo na kweli hao wachezaji wamefanya na bado wamejumuisha kwenye kikosi na bado kwenye mipango ya mechi wapo na kwenye mipango ya timu wapo. Sidhani kama inatuma message bora kwa wachezaji wengine kwamba okay, kumbe tunaweza tukafanya hivi vitu afu tukaitwa tu watu tumewaonya,
Ikawa fresh tu.
Kwenye mechi ambayo nilikuwa naizungumza ya nusu finali ya FA, si ndio?
jamani msifanye nini. Nafikiri kuna muda inahitaji kuwa na maamuzi magumu
Ilikuwa ni Simba dhidi ya Yanga. Alitoka Dickson Ambundo pamoja na Saido. Taarifa zinasemekana kwamba alienda kwenda kupati usiku, lakini baada ya kurudi alitolewa kwenye system.
kwenye system.
Nadhani ndio ilikuwa ndio mwanzo na mwisho wa Saido na Yanga kuendelea kubakia kwenye upande wa kikosi cha Yanga, si
Wa Saido, kumuona Saido
Yanga.
ndio? Sasa kwenye hii tuhuma pia Saido naye pia yupo, umeelewa? Yaani kwenye ile ya kwanza, kwa sababu Yanga sio kwamba alimtoa tu kwa sababu kaenda disco.
mwenyekiti,
Kuna vitu vingi ambavyo naamini vilikuwa vinaendelea kwenye ile kesi ya kimkataba.
lakini pia maslahi ya kimkataba
Lakini kwenye hii issue tena ya pili, kwenye hawa wachezaji ambao wanaotajwa ambao wamehujumu Simba na Saido naye pia yupo. Kwa hiyo ina maana kwamba ifike hatua viongozi wawe na msimamo kwa upande wa wachezaji, wasiruhusu kwamba wachezaji wawe wakubwa zaidi kuliko taasisi.
Yeah, exactly. Itakuja kuwa cost siku moja.
Yeah.
Sawa, gazeti la Mwanaspoti wameandika pia Farid afunguka kilichomkuta. Okay, lakini vita nzito makipa Stars. Ai, vita hii.
vitu hivi na Yawani yupo.
Na vita nzito kweli kweli.
Yeah, yupo.
Yupo.
Ya Manula eti Yawani.
Yupo.
Ndio huyo huyo tumekuelewa yupo.
Ya Manula yupo. Ya Manula yupo.
Yupo.
Kakolanya yupo. Metacha yupo.
Metacha naye yupo.
Msheli yupo. Okay.
Bado
Maswali ni
Utachagua mmoja.
hujasema.
magumu. Adele ana kazi ngumu sana kuhakikisha anachukua golikipa ambaye anamwamini zaidi.
Bado hujasema.
Ungekuwa wewe ungeenda na nani?
Uone na mimi mimi nataka nikuulize wewe.
Wewe nimekuwahi wewe.
Mimi nataka mimi nataka nikuulize wewe
Wewe ungeenda na nani?
Binafsi
unataka kwenda na nani?
Ungeenda na nani?
Wewe ungeenda na nani?
Mimi kwangu ni believe me or not, mimi ningeenda na Beno.
Wewe.
mimi pia ningeenda na Beno.
Okay. Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu ni golikipa ambaye kacheza kwa muda mrefu kwenye huu msimu na mechi ya mwisho ambayo tumepata ya, lakini pia baada hata ya Aishi Manula kuwa nje ya mpira kidogo, tulikuwa tunamtumia zaidi Beno kwenye upande wa timu ya taifa.
Sio kacheza kwa ubora mkubwa sana.
Ana uzoefu mkubwa na umri ambao alikuwa nao, nadhani inaweza ikasaidia kitu kwenye upande wa timu. Metacha Mnata ni aina ya magolikipa ambao wazuri, bado hajapata injury, lakini kutokana na skendo zake naye pia unajua alisimamishwa kwenye kikosi cha Yanga kutokana na matatizo ya kiutovu wa nidhamu.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama tutamwachia timu Metacha, itakuwa salama zaidi kwa sababu hatujamuona hata kwenye mchezo mmoja wa kimashindano katika siku za hivi karibuni.
Yeah. Okay. Sawa, gazeti la Champion League hii wameandika kisa Kariakoo Derby, Chama Inonga mikononi mwa Kamanda Kova. Kisa Kariakoo Derby,
Sasa
Ni wakubwa hao, viongozi wameamua yaishe,
Chama Inonga mikononi mwa Kamanda Kova. Lakini tayari hivyo wamepewa onyo tu.
lakini situhumu.
wamepewa onyo.
Tayari wamepewa onyo.
Sema hii dhambi ya mpira hii.
Wakirudia tena mwijao
Yaani mpira unafanywa dhambi mimi nakwambia.
Okay, kazi imeanza. Gamondi yataja majembe mapya Yanga. Atangaza hali hatari CAF. Atangaza hali ya hatari CAF. Mpaka sasa hivi mechi zao zijazo ni Yanga na CR Belouizdad mwezi huu Novemba tarehe 24.
Away.
Alafu Yanga na Al Ahly itakuwa Disemba 2.
ni siku 9 tu.
Siku 9 mpaka sasa hivi zimesalia.
Mechi zimeshaenda siku 9.
Leo tarehe 15 mpaka tarehe 24 ni siku 9.
Yeah. Angekuwa kimoja angesema ni siku 10.
Ni siku 10.
Lakini Medeama na Yanga ni Desemba 8 mwezi wa 10, mwezi ujao hiyo, lakini Yanga na Mtibwa Desemba 16, alafu inafuata Tabora na Yanga. Hiyo itakuwa ni Desemba 22.
Katika kipindi ambacho Young Africans inabidi iwe ichague vita vizuri za kupigana ni wakati kama huu hapa. Kuna battle kubwa sana zinakuja. CR Belouizdad sio timu ya kuichukulia poa.
Exactly.
Al Ahly ambaye amekuja hapa amecheza na Simba japokuwa hakupata matokeo yale ambayo yeye alitarajia kuyapata, lakini we all know tukizungumzia the Giants of African football huwezi ukaacha kuitaja club kama Al Ahly ambayo tayari ndio inaongoza kwa kutoa makombe mengi zaidi ya michuano ya barani Afrika 11.
11.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi za aina gani kwenye kundi, yupo kundi la aina gani na anatakiwa kuwa makini kiasi gani, kwa sababu kama ataanza kwa kupoteza mchezo huu alafu akaja na Al Ahly hapa akakandwa,
Na kwenye upande
Hebu sikieni hii taarifa, hebu sikieni hii taarifa kwanza.
Simba irudie.
Champion wameandika kwanza, hii taarifa ya kwanza hii. Wameandika kiungo gaidi ataja sababu za kuitosa Simba.
Kiungo gaidi,
Kiungo gaidi. Kiungo gaidi.
kiungo gani gaidi?
Kiungo, lakini si tuna Putin. Putin au Putin.
Putin
kuitosa Simba bado yupo.
Putin bado yupo, Putin bado yupo.
Si ndo kuitosa? Yaani sio kwamba ameitosa, ni kitendo ambacho kinatarajiwa kutokea. Kiungo gaidi.
Na inasemekana baadhi ya viongozi wa Yanga katika mechi za Simba tayari wameshamuona mtu wao ambao wanataka
Okay.
Walikuwa wanatangaza.
Alafu kuna hii hapa nyingine. Kuna hii hapa nyingine. Fagio kubwa la wapitia mastaa Simba. Laanza na wawili, yupo Saido. Imeandikwa hapa.
Saido mkataba wake unaenda kumalizika dirisha dogo hili.
Yeah.
Na hapa katikati hapa alicheza akaanza kuwashawishi kidogo. Naona ili sekeseke tena nadhani wenyewe wanaweza wakamnyoshea mikono.
Kwa hiyo ni muda wa Saido kwenda Azam.
Kwa sababu sidhani inawezekana kweli akaenda au akaenda Singida, lakini ninachokiona Azam wamekuwa vizuri sana kwenye upande wa nidhamu.
Mbona kwa nini Azam? Kwa nini Azam? Uona msimu mwingine Saido kwa Simba.
Itakuwa ngumu sana kwa sababu hata msimu wakati unaanza before hii sekeseke tulikuwa tunaliona kabisa na kuna siku tushai kuzungumza kwamba Saido ana struggle kuweza kuongezewa mkataba kama tayari kashamaliza kashafikisha miezi 6 na bado hakuna mazungumzo yoyote, na sasa hivi baada ya hii dosari bado unaona kuna changamoto kubwa.
Kama kutakuwa hakuna maamuzi magumu tunaweza tukamuona msimu ujao, kama maamuzi magumu yani
Aha. Ambao maamuzi magumu hayo ndio yanatakiwa yafanyike.
ambayo yanatakiwa yafanyike, yani kuna assessment kubwa inatakiwa ifanyike ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na wachezaji wao ambao wanao na ambao wanahitaji kuendelea kuwatumia.
Okay. Sawa.
Msimu uliopita tuliona alikuwa na msimu hili uliopita tuliona alikuja ni kama alikuja na slogan ya kusajili vijana ambao wana age kuanzia 20 mpaka 22, lakini sasa hivi ni kama ametoka huo mfumo.
Sawa.
Kama maamuzi magumu yanaweza akafanyika, hatuwezi tukamuona, ila kama tukiendelea ile wewe utacheza pale, nafikiri tunaweza tukamuona,
Wamerudi kule kule. Huwezi kujenga gorofa kwa nyumba ya udongo, kwa kutumia udongo bwana. Sawa, sisi tumemaliza hivi gia yetu ya kwanza. Basi moja kwa moja tunaenda kuangalia ambayo yapo kwenye gia nambari 2, tukiangalia pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti, kurasa za nyuma. Yes, tunaipol gia nambari 2 tukiwa tuko sambamba kabisa na pia ambaye Petro, tafadhali. Petro.
Kajua hiyo ni animation pia.
Shtuka.
Kumbe ni picha.
Yes, tunaipul gia nambari 2 tukiwa bado tuko sambamba na pia Bet Promotion ya Window ambayo inaendelea, ambayo inatoa Nissan Dualis, inatoa Toyota IST, inatoa simu pia. Ni zawadi ambazo zinatoka kila siku. Unapocheza mchezo wote wa kasino kwa spin moja shilingi 500, basi nakufanya kuingia kwenye hili shindano na kuweza kushindania hizi zawadi ambazo zinatolewa kupitia promotion ya Royal Win. Endelea kujiunga kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Moja kwa moja tuangalie ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti, kurasa za nyuma. Mwanaspoti leo amesema mmesikia?
Umesikia?
Wanasema Obi Mikel anamleta. Mpaka sasa hivi. Naombeni mfigure out ni nani. Mpaka sasa hivi ana idadi ya mabao 26 aliyoyafunga msimu uliopita na kumaliza kinara akitoa tuzo ya mfungaji bora. Sisemi ni wapi na kwa sababu mtamjua.
Victor.
Yeah, ndio huyo huyo Osimhen.
Victor Osimhen.
Yeah.
Obi Mikel aliwahi kupita Chelsea, pia ni Nigeria.
Yeah. Madrid, no.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni anataka anamleta wapi, na Obi Mikel ni fan of Chelsea no matter what, japokuwa itakiwa kusajiliwa na Man U saga ikatokea, lakini ni fan wa Chelsea, of which Chelsea sasa hivi wana Jackson ambaye ameanza kuclick.
Chelsea.
Inaonekana kama wakati mwanzoni mwa msimu ni mtu ambaye inaonekana ilikuwa inaanza kuhesabika mmoja kati ya sajili ambazo ni flop, lakini ameturn it around. Sasa hivi katika mechi zake 11 nafikiri ameingia kambani mara sita akiwapiga hat-trick ndugu zangu Tottenham Hotspur, lakini pia akiwakanda bao moja Manchester City katika hayo magoli yake sita. Kwa hiyo unaweza kuona sawa kuna haja ya kuwa na clinical finisher as Osimhen, lakini pia Nicholas Jackson sasa hivi ni kama kuna some sparks zimeanza kuonyesha kwamba anaweza akawa ni mtu yule ambaye walikuwa wanamtarajia. Alizungumza Mauricio Pochettino, alisema Nicholas Jackson ana kila kitu ambacho kinaweza kumfanya awe kuwa mshambuliaji bora zaidi hapa duniani, lakini pia ana attributes ambazo aliyekuwa nazo Didier Drogba. Kwa hiyo unaweza kuona yeye ndo anamtizama mazoezini na anaona kile anachokifanya. Kama anaweza ka live up to hiyo expectation ambayo amepewa na kocha wake, basi na wakikamilisha usajili wa Victor Osimhen, Chelsea itakuwa na fearsome striking force kwa hapa ulimwenguni kwa sasa.
Na mwanzo tulikuwa tunajiuliza tatizo la Chelsea liko wapi, na nadhani baada ya kuangalia kwenye hizi mechi mbili tatu nimegundua kitu kimoja. Chelsea wana timu bora sana ambayo kama itaendelea kukaa kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho kuna mwanga ambao ushaanza kuonekana. Wamekuwa na matatizo tu madogo madogo ambayo kama kocha anaweza akafanyia marekebisho, naamini wataanza kurudi kwenye ule ushindani ambao tulikuwa tumewazoea kwenye misimu minne iliyopita. Lakini kikubwa zaidi ambao sehemu walikuwa na struggle ni kwenye eneo la ushambuliaji. Kama mwalimu anaweza akaongeza zaidi nguvu, kwa sababu inawezekana ukawa na mtu mmoja ambaye anahitaji backup ya mtu wa kumsukuma zaidi, inawezekana ikaenda ikatengeneza hali ya kiushindani zaidi kwenye upande wa kikosi.
Lakini pia wana Nkunku hapa anarejea.
Okay, gazeti la Champion leo imeandika Fabregas yapewa timu Italia. Fabregas yapewa timu Italia, lakini Alonso avunja rekodi ya Guardiola. Kuhusu Osimhen pia na wenyewe amepewa, ameandikwa hapa akataa mabilioni ya Saudi Arabia. Kwa hiyo it's obvious.
Sio wakati sahihi wewe kwenda Saudi Arabia. Nafikiri kuna kitu ambacho bado anaweza kakiofa katika top top leagues hapa duniani. Umemzungumza hapo Xabi Alonso, fundi maestro wa Kihispaniola huyu ambaye amepita vilabu kama vya Bayern Munich, amepita vilabu kama vya Liverpool, amepita klabu kama ya Real Madrid, ni giant teams, na ili kuvichezea vilabu hivyo inabidi uwe giant player, na sasa hivi anajaribu naye kujitanabaisha kuwa kati ya giants coach hapa ulimwenguni, na akiwa na hudumu ndani ya klabu ya Bayer Leverkusen au Bayern 04 ambayo msimu uliopita kulikuwa na maswali kwamba okay, and is he the right man kufanya kazi hii, lakini msimu huu ni kama anasema jamani, tulieni, kuna kitu naonesha, na amevunja rekodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Pep Guardiola wakati huko Bayern Munich, ambapo katika point 33 za ligi yeye aliweza kujikusanyia point 31 katika michezo ambayo imechezwa 11, of which pia Xabi Alonso amecheza na anacheza, amefikia hiyo rekodi, na amefikia rekodi hiyo sio kwa kubahatisha, anacheza mpira mzuri, na ukiangalia Bayer Leverkusen ni kama
Alonso.
Na hawajapoteza pia
ukiangalia jinsi inavyocheza hajapoteza pia, amesale mara mbili. Unaweza ukaiangalia ni kama kuna gegenpressing ya Jurgen Klopp, lakini pia kuna style ya Guardiola, lakini pia kuna style ya kocha wa Brazil Diniz. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye anajaribu kuimplement vitu vyote vitatu, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kiwafanya makocha wengi wa struggle pindi wanapokutana na Bayer Leverkusen, na kama itaendelea kuicheza inavyocheza, inasemekana baada ya Carlo Ancelotti kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Brazil, simu kutoka kwa Pele inaweza ikapigwa kumhitaji kijana wao ambaye amewahi kuwafanyia makubwa kuweza kurejea kuirejesha klabu ya Madrid katika zama kuirejesha klabu ya Madrid katika zama ambazo za fearsome.
akiwa kwenye eneo la kiungo.
Unajua sasa hivi Madrid inashinda, ila so in a convincing way kwamba okay tunashinda, tunacheza pira lenyewe inashinda ni kutokana na mara nyingi na individual brilliance.
Sio ile ya
Vinicius Junior, Jude Bellingham. Kama atampata Xabi Alonso na anaweza akakitoa kile anachokitoa ndani ya Bayer Leverkusen, wanakaribia.
Okay. Sawa. Basi sawa, sisi tumemaliza hivi Sports Gear leo hii. Raymond, tunakupataje duniani huko?
ASAP_Remo.
Juma_Shaban 95.
Nilikuwa sijakuuliza lakini. Sawa, lakini pia utatupata ukiandika PMTV TZ kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Mimi napatikana ukiandika I am Just Julius PMBet. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Sisi tutakutana tena hapa kesho. Ciao.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.